Mpenzi mfuatiliaji wa Zamedia Channel, nimekuwa nikikufahamisha kuhusiana na swala zima la Lwaitama, ambapo Lwaitama kikao kilichopita alikuwa akizungumza maswala kadha wa kadha na kuona kwamba serikali iliyopita ilikuwa haijafanya haki, na maana ilikuwa haijasimama kwenye misingi ile ambayo itakuwa isimamie kutokana na serikali iliyopita. Na baada ya hapo mahakama ikamtaka arudi siku ya pili pale mahakamani. Sasa ni kwamba Lwaitama akaja mara ya pili siku ya pili, ni kwamba ametoa masharti yake kuwatetea kina Mdee. Mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema Dr. Azaveli Lwaitama amesema wabunge 19 wa viti maalum waliovuliwa wanachama wakitoka bungeni atakuwa wa kwanza kuwatetea ili waweze kurudi kwenye chama hicho. Dr. Lwaitama alieleza hayo jana wakati akihojiwa maswali ya dodoso na wakili Pilinga Panya katika kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama iliyofunguliwa na Halima Mdee na wenzake 18 ambao ni wabunge wa viti maalum. Wabunge hao walivuliwa wanachama Novemba 27, 2020 baada ya Novemba 24, 2020 kuapishwa kuwa wabunge, huku Chadema wakidai kuwapeleka majina ya wabunge wa viti maalum Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Sasa hata hivyo kina Mdee walipinga uamuzi huo kwa Baraza Kuu la Chadema ambalo Mei 11, 2022 lilibariki kutimuliwa kwao. Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na wenzake walifungua shauri hilo Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam wakipinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama, yani judicial review. Jana wakati akihojiwa, Dr. Lwaitama aliulizwa kuhusiana na kielelezo ambacho ni video ikimwonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akieleza alivyomuita Halima Mdee Nairobi na kuzungumza kilichotokea. Licha video hiyo kuonyesha Mbowe akieleza swala hilo mbele ya wajumbe wa baraza kuu, Dr. Lwaitama alidai kuwa waliwasilisha mahakamani hapo kama kielelezo ili kuonyesha chama kilivyokuwa na huruma dhidi yao na jinsi walivyotaka watubu na wasamehewe. Nikinukuu alichozungumza Dr. Lwaitama: mwenyekiti alihangaika na Mdee kwa kuwa ndiye alikuwa na ushawishi kwa wenzake. Hata leo wakitoka bungeni nitakuwa wa kwanza kuwatetea ili waweze kurudi kwenye chama. Sasa ni kwamba sehemu ya mahojiano ilikwenda namna hii. Wakili Panya alianza kwa kuhoji, naomba uniambie mahakama nini ulitaka kuthibitisha kwa kuleta hiki kielelezo TL6 mahakamani? Lwaitama: ili kuonyesha namna chama kilivyokuwa na huruma dhidi yao na jinsi kilitamani wao watubu na wasamehewe. Wakili Panya: video inamuonyesha akimuelezea Halima Mdee tu. Je, hao wengine 18 aliwaeleza? Lwaitama: alihangaika na Halima kwa kuwa yeye ndiye alikuwa na ushawishi kwa wenzake. Wakili Panya: ulijuaje kuwa alikuwa na ushawishi? Lwaitama: mimi najua kutoka kwenye akili yangu na nina uhakika wewe unajua pia. Wakili Panya: mkutano wa baraza kuu ulichukua muda gani kwenye video? Lwaitama: Mheshimiwa Jaji, mimi sio mtaalamu wa masuala hayo, siwezi kujua hatua zote zilizochukua muda gani. Wakili Panya: unasema mwenyekiti alizungumza kabla baraza kuu kufanya uamuzi. Ni kweli alisema pia na kwenye maelezo yako. Alijua vipi kuwa baraza kuu litaamua? Lwaitama: kwa kuwa alikuwa ameletewa rufaa na alijua baada ya baraza kuu likishaamua pengine atapoteza majembe kama hayo, ni kama alikuwa anawashawishi wajumbe wa wasamehe. Wakili Panya: Mbowe alizungumza kwa uzito wake kama mwenyekiti wa taifa. Lwaitama: ni kweli, ili ukisikiliza kwa umakini maneno yake hakuna mahali alisema ngoja nitoe ya moyoni, hilo haliwezi kuwa jambo la kitaasisi. Wakili Panya: jana tulizungumza kuhusu kura ya siri ya wazi. Baraza kuu lilifanya uamuzi wa kupiga kura ya wazi au siri? Lwaitama: mbele ya kikao cha baraza kuu wajumbe walihojiwa na kukubaliana kuwa kura iwe ya wazi na waliamua kuwa naibu msajili abaki ukumbini. Wakili Panya: wakati wa kura zinapigwa walikuwepo watu wengine kama wewe na Sisti Nyahoza? Lwaitama: kura zilipigwa mbili. Ya kwanza baraza kuu lilipiga kura ya kutaka wajumbe walikuwa waalikwa wawepo akiwemo Sisti Nyahoza, na kura zote zilikuwa za wazi kwa makubaliano. Wakili Panya: kuna watu walioshiriki kwenye kikao kama wewe, Omari Othmani, Jenerali Ulimwengu, Juma Duni Haji, Bobi Wine, Askofu Emmaus Mwamakula. Lwaitama: Wakati wa kura ya pili baraza kuu hao hawakuwepo tena, nilibaki mimi Lwaitama na Sisti Nyahoza, yani naibu msajili. Wakili Panya, wewe kama mdhamini wa Chadema na una katiba moja ya jukumu ulilonalo ni kuiheshimu katiba. Lwaitama, ninaiheshimu na ndio maana nina wanachama na ni mwanachama. Wakili Panua, unafuata vifungu vyote vilivyopo au kuna vifungu hauvifuati? Lwaitama, sasa navifuataje? Sasa mimi nimekaa hapa muda huu. Wakili Panya, kwenye katiba wajumbe wa bodi ya wadhamini sio wajumbe wa baraza kuu. Lwaitama, ndio, sio wajumbe. Wakili Panya, naomba jaji ichezwe kielekezo HDM. Wakili Panya, baada ya kuona hicho kielelezo HDM 08, bado unataka kusema huyo ndo mwenyekiti alikuwa anataka awasamehe? Lwaitama, kabisa. Wakili Panya, mwenyekiti Mbowe alikuwa ni mmoja wa wapiga kura. Lwaitama, ni sahihi. Wakili Panya, alipiga kura gani? Baada ya mahojiano hayo, jaji Cyprian Mkeha anayesikiliza kesi hiyo ameahirisha hadi Aprili 18 na 19 kwa ajili ya Mollel kuanza kuhojiwa. Mbali na Dr. Lwaitama, wajumbe wengine wanaopaswa kuhojiwa ni Sylvester Masinde, Ruth Mollel, Mary Florian Joachim, Francis Joseph Mushi, Maulida Anna Komu na Ahmed Rashidi Hamis. Hivyo ndivyo ambavyo kesi imekwenda katika mahakama ambayo kesi hii inaendelea kusikilizwa kuhusiana na huyu Lwaitama kutaka kuwatetea hawa wabunge 19 akiwemo Halima Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha wanawake Chadema, nazungumzia BAWACHA. Nini maoni yako kuhusiana na hii? Tafadhali sana dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kucomment. Hii ni Azam Media, tunakuletea habari za uhakika.